Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado bado.
Na bado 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 bado. Shenzi sana.
Hata nilishangaa sana, ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule WilliamRuto halali amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni. Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold blooded murderers. Watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara, niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation, take our nation to the next level. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee na maendeleo. Tujenge barabara, tujenge masoko, tuweke affordable housing, tupange ajira hawa vijana, tupange matibabu, soko yenu ya Chwele iendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jamani? Wanasema tuendelee na kazi. Kwa hivyo Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Chwele. Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans and.
And he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi. Ate unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee, apotee asipotee. Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi, my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu niwanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana Chwele.
Kisha miaka 5 aende retire. Si ni kweli? Si ni kweli? Ni kweli, si kweli? Akipigiwa next year atakuwa na miaka 5 kwenda wapi? Kwenda nyumbani. Wale ndugu zangu wengine wanatuambia tusipatie Ruto second term, tupatie mtu mwingine ambaye atafanya 10 years, sisi tukingojea. Mimi nawauliza hivi, niulize nisiulize? Kati ya kungojea mwaka 5 na miaka 10, si afadhali miaka 5 kidogo ama namna gani jameni? Ate wanatuambia tungojee 10 years. Si lazima, si hii iko karibu hii? Si iko karibu? Si mnajua rais amebakisha term moja hapo mbele? Alafu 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 ati what? Ati four term. Ati four term. Ya fireman. Ya fireman. Fireman. Ni four term. Four term. Yaani rais amalize. Alafu fireman. Fireman aende hapo mbele. Wacha nione wale wanasema four term ya fireman jameni. Four.